Is TzSpy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.
Karibu tena ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, ni kusomea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo siku ya Ijumaa tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Kwa haraka haraka nikishika gazeti la kwanza, hili ni gazeti la Mwananchi. Ndugu mtazamaji, kama unavyoliona hapo mbele, kichwa cha habari cha kwanza kinasema kwamba NMB yaweka rekodi mpya ya faida ya bilioni 290. Ukurasa namba 2 una habari zaidi. Habari ya pili kwenye kurasa ya kwanza ya gazeti la Mwananchi inasema kwamba mawasiliano ya Mbowe ulio yasomwa mahakamani. Utasoma vizuri kwenye gazeti lako hili la Nipashe. Habari nyingine inasema kwamba waziri amesema nguvu inahitajika kuondoa pengo la kidijitali Dar es Salaam. Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia Nape Nnauye amesema kwamba serikali pekee haina uwezo wa kuondoa pengo la kidijitali, hivyo inafungua milango kwa wadau na sekta binafsi kufanikisha azma hiyo. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 6 ya gazeti lako hili la Mwananchi. Habari kubwa nyingine ni ya Mama Samia, amesema kwamba kwangu mafaili hayalali. Habari zaidi unaipata pia kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Mwananchi inasema kwamba aliyemtishia Nape bastola kizimbani ni miongoni mwa maofisa wa polisi waliodaiwa kumuua mfanyabiashara Misime azungumzia polisi kujinyonga. Habari zaidi pia utaipata kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Nikishika gazeti la pili ni gazeti la Tanzania Leo kama unavyoliona. Habari ya kwanza kwenye gazeti la Tanzania Leo ni ya michezo, inasema kwamba Yanga kuifungia Busta mbao, ukurasa namba 24 na habari zaidi. Habari kubwa nyingine ni ya Waziri Majaliwa amesema kwamba Kiswahili kipewe kipaumbele. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 4 ya gazeti lako hili la Tanzania Leo. Habari kubwa nyingine ni nasema kwamba mahojiano maalum, Rais Samia amesema kifo cha JPM kilinishtua sana. Avunja ukimya historia ya maisha yake, afunguka mkwamo wa kusoma PhD, aliajiriwa serikalini akiwa na miaka 17. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 3 ya gazeti lako hili la Tanzania Leo. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako hili la Tanzania Leo inasema kwamba komando wa JWTZ asoma meseji nzito za Mbowe. Habari zaidi pia utaipata ndani ya kurasa zako zaidi gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Tanzania Leo inasema kwamba NMB yapata faida bilioni 290 baada ya kodi. Habari zaidi ni ukurasa namba 4. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti letu hili la Tanzania Leo inasema kwamba Rais Samia anatekeleza azimio la Beijing Tadea. Ukurasa namba 2 una habari zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Mkubi amesema viongozi wa taasisi za afya simamieni vipaumbele vya wizara. Ukurasa namba 7 una maelezo zaidi. Hili ni gazeti la Tanzania Leo. Nikishika gazeti lingine la michezo, hili ni gazeti la Mwanaspoti. Habari ya kwanza inasema kwamba kipigo cha Kagera. Habari zaidi unaipata ndani, inasema mastaa wapewa kibano. Try again afafanua ishu ya kocha. Pablo amesema tatizo Boko, Kagere na Magulu. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari nyingine kwenye gazeti la Mwanaspoti inasema kwamba Azam FC na Namungo kazi kazi ni mechi tena kupigwa kati ya Azam FC na Namungo. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Mwanaspoti inasema kwamba rekodi ya Kapombe ni balaa. Ukurasa namba 2 utapata habari zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Ragnarok kula shavu Man United. Habari kubwa nyingine inasema kwamba haya tuhusu Nabi ashtuka mtego Simba apiga mkwala nyota wake Mayele Nabi funika Mwanza. Habari zaidi utazisoma vizuri ukishika gazeti lako hili la Mwanaspoti. Nikishika gazeti nyingine, ndugu mtazamaji, ni gazeti la Uhuru. Habari ya kwanza inasema kwamba walioitwa kwenye usaili idara ya uhamiaji, ukurasa namba 13 mpaka 12 utapata majina ya walioitwa kwenye usaili kwenye gazeti lako hili la Uhuru. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti ya Uhuru inasema kwamba ujenzi wa barabara Mbinga Mbamba Bay wakamilika. Yeah, hii ni habari nyingine. Habari nyingine inasema kwamba safari maisha ya Rais Samia.
Naeleza historia ya kielimu, kisiasa na uongozi hadi Ikulu, kurasa namba 2 na habari zaidi kwenye gazeti lako hili la Uhuru. Habari nyingine kwenye gazeti ya Uhuru inasema kwamba serikali yatoa madume ya ng'ombe baroni kwa wafugaji, ukurasa namba 5 ina habari zaidi. Habari kubwa nyingine inasema birthday gumzo, ahidi maelfu ajira za walimu. Ukitaka kusoma zaidi na kupata taarifa zaidi kuhusu hizi vichwa vya habari, shika gazeti lako hili la Uhuru utapata habari zaidi. Ukishika gazeti lingine, ndugu mtazamaji, hili ni gazeti la Majira. Kichwa cha habari cha kwanza kinasema kwamba kukithiri vitendo vya mauaji polisi mtegoni, ni ukurasa namba 9 una habari zaidi. Habari nyingine kwenye gazeti la Majira inasema kwamba faida bilioni 290 yavunja rekodi taasisi za fedha 2021. Habari zaidi pia unaipata kwenye gazeti lako hili la Majira. Habari nyingine inasema kwamba wabunge wa Ujerumani wajadili chanjo ya lazima. Habari zaidi pia unaipata ukishika gazeti lako hili la Majira kwenye ukurasa namba 19, ndugu mtazamaji. Habari nyingine inasema kwamba kesi ya Mbowe na wenzake, mtifuano wa kisheria Urio akitoa ushahidi. Ni shahidi anayedai alimtafutia Mbowe makomando, asoma meseji za mawasiliano mahakamani, mawakili na utetezi waanza kumpa kibano. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 4 ya gazeti lako hili la Majira. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mauaji nchini yaibua wanaharakati waonya. Habari zaidi pia unaipata kwenye gazeti lako hili la Majira. Habari nyingine inasema kwamba halmashauri zote kuwa na master plan. Hili ni gazeti la Majira. Nikishika gazeti lingine, ndugu mtazamaji, kama unavyoliona hili gazeti la Nipashe, habari ya kwanza inasema kwamba polisi da yaua watu tuhuma za ujambazi. Habari zaidi pia unaipata kwenye gazeti lako hili la Nipashe. Habari nyingine inasema kwamba Rais Samia ataja matukio matano katika maisha yake. Matukio yapi unaweza ukayasoma vizuri kwenye gazeti lako hili, ndugu mtazamaji, Nipashe. Habari nyingine zinasema kwamba PM atoa maagizo 13 kuhusu Kiswahili. Habari nyingine pia inasema kwamba LHRS yacharukia matukio ya mauaji. Habari nyingine pia inasema kwamba TAKUKURU yaonya umuhimu wa miradi. Habari pia nyingine inasema wajawazito walia kukosa kituo cha afya. Hizi habari zote unazipata vizuri kwenye gazeti lako hili la Nipashe. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mzee mwenye miaka 80 ajinyonga hadi kufariki. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Nipashe kurasa zake za ndani. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Nipashe inasema kwamba shahidi adai hatambui kama kina Mbowe walipanga kufanya ugaidi. Habari zaidi pia unaipata humu ndani. Habari nyingine ya michezo iliyoandikwa hapa kwenye gazeti lako la Nipashe inasema kwamba Kiiza amesema niliwazidi akili mabeki wa Simba SC, ukurasa namba 24 una taarifa zaidi. Nikishika gazeti lingine, hili ni gazeti la Jamvi la Habari kama unavyoliona hapa, kichwa cha habari cha kwanza kinasema Rais Samia amesema Mungu akipanga anakupa na njia. Aeleza shuka panda za maisha yake na maisha yake ya nyumbani, masomo, kazi na siasa. Ataja mambo matatu yaliyomshtua lakini baadaye akayamudu. Ni pamoja na kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba na kuwa rais baada ya kifo cha Rais Magufuli. Amtaka kila Mtanzania kufanya kazi kwa bidii kwani nchi haijengwi na mtu mmoja. Ashiriki katika njia ya mtandao mkutano Azimio la Kigali. Habari zaidi unazipata kwenye gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Habari kubwa nyingine inasema kwamba AUWSA yatakiwa kukamilisha miradi yote ya maji kwa wakati. Ukurasa namba 4 una habari zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba NMB yatangaza kupata faida bilioni 290. Habari nyingine kwenye Jamvi la Habari inasema kwamba msajili mabaraza ya ardhi yataja na mwarobaini mrundikano mashauri. Hii ni gazeti lako la Jamvi la Habari. Nikishika gazeti nyingine ni gazeti la la Jiji kama unavyoona, habari yake ya kwanza ni ya michezo, inasema baraza amesema Kagere gari limewaka. Habari zaidi ni ukurasa namba 20. Kichwa cha habari kingine kinasema kwamba yaliyomo Niwemugizi amesema kwamba tuwakumbushe maadili viongozi wa kisiasa. Ukurasa namba 2 na habari zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kutoka ajira utotoni hadi Mheshimiwa Rais, ukurasa namba 4 na habari zaidi. Habari kubwa nyingine ni Majaliwa anasema matumizi ya Kiswahili yapewe kipaumbele. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kwamba matumizi ya fasaha ya lugha ya Kiswahili yapewe kipaumbele. Katika ukurasa namba 7 utapata maelezo zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Jiji inasema kwamba Muliro amesema sio dhamira ya polisi kuwaua wahalifu. Maelezo zaidi ni kwenye kurasa namba 2 ya gazeti lako la Jiji. Habari nyingine kubwa inasema kwamba Tanzania na India kuongeza maeneo ya ushirikiano. Kishika gazeti la mwisho, hili ni gazeti la Zanzibar Leo kama unavyoliona hapa ndugu mtazamaji. Kichwa cha habari cha kwanza kinasema Dr. Mwinyi afanya uteuzi. Maelezo zaidi unayapata ukishika gazeti la la Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Samia asherehekea siku yake ya kuzaliwa, awapa ujumbe mzito wa Tanzania, aeleza ugumu wa majukumu ya urais. Dr. Mwinyi apongeza, muombea afya njema. Habari zaidi unaipata kwenye gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti la Zanzibar Leo inasema kwamba serikali kuendelea kuwainua kiuchumi wanawake. Huyu ni Dr. Maliki. Habari zaidi ni kwenye kurasa za ndani za gazeti lako hili za Zanzibar Leo. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Dr. Saudi ameeleza wizara inavyotelekeza ilani. Habari nyingine inasema jaji mkuu awapongeza mahakimu. Habari zaidi unazisoma ndani kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Habari nyingine kubwa kwenye gazeti la Zanzibar Leo inasema kwamba serikali na AfDB zajadili miradi ya maendeleo. Hayo magazeti yako ya leo, ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe hapo chini uwe wa kwanza kupata hizi taarifa.